Kuketi hapa tukazungumza masuala ambayo yatabingirisha gurudumu la maisha mbele, basi haikai sawa. Ipo burudani, ipo masuala mazito katika jamii. Ametoka Bongo Tanzania, Juma Jux yuko ndani ya studio. Jiunge nami napomkaribisha. Karibu sana.
Ah, asante sana.
Good to see you.
Asante sana.
Maridadi sana, cut maridadi, pozi la kizazi.
Asante, thank you bro. Yeah, asante sana.
Wakenya wamekupokea vipi?
Always Kenya wananipokea vizuri, naweza nikasema kila nikijaga huku najisikia niko home. Yeah, wananipokea vizuri sana, they support me a lot, support kazi zangu. Kila siku natengeneza fan base mpya. Yeah, so it's all love.
Hakuna wakati nimeona kama umetanua wigo wako wa kiburudani humu nchini kama wakati In Case You Don't Know.
Yeah, that's true. In Case You Don't Know, nadhani ni moja ya wimbo au collab ambayo imenifanya niongeze fan base kubwa zaidi kwa Kenya. So na mimi sitaki kuangusha kwa sababu wameshaona ninavyofanya, so from now inabidi niwape zaidi. Niwape zaidi ili waone nafanya vipi kazi na sije nikawaangusha kwa sababu nimeintroduce fan base nyingine. So now the time just to push more. Yeah.
Kitu ambacho kimekuweka Kenya sasa hivi ni ziara, ni tour, The Love Album.
Yeah.
Nyimbo 18.
Yeah, 18 songs, yeah.
Na wakati unachagua hizo nyimbo kuna zingine hatari pia bado hukuweka ndani. Ni kama ulitatizika sana katika kuchagua 18.
Yeah, ni kwa sababu hii album nimeanza kurekodi muda kidogo, like three years ago, 2 years. So nilikuwa na more than 40 songs. So kwenye kuzichagua and the album kuweka 40 songs is a lot, unajua. So nimechagua, ilikuwa inanipa tabu, lakini at the end of the day nimepata package nzuri, na hata wakati imetoka every single kwenye album kila mtu anaipenda tofauti tofauti. So that means that a strong, strong album.
Kabisa.
Yeah.
Nimemwona Diamond yuko ndani, Jinako yuko ndani, Nyash yuko ndani, yuko Ruby.
Yeah, Singer, yuko Singer from Nigeria, yuko Joh Makini, yuko Vanessa. Yeah.
Kikosi kikubwa sana. Alafu mapenzi yanakuzingira sana. Hiyo nyimbo inaongea kuhusu wewe sana na mapenzi.
Ah, nini album?
Hiyo album yenyewe ndio The Love Album.
Yeah. Love album ni mapenzi. It's all about love. Mapenzi sana. Na sababu nilikuwa nataka hivyo, nikasema I want my first album iwe ya mapenzi tu. Anything about love unaipata ndani. If you talk about love, unapata kwenye the Love album. So there's 7% of my life mi mwenyewe kweli ipo maisha yangu. 30 stories za watu wengine ambayo yanahusiana na mapenzi, lakini you can find is a full package of love. Yeah.
The debut album.
Yeah.
Kama mwongo mmoja na nusu tangu ulifanya debut nyimbo yako wakati una rap. Sio?
Yeah.
Imekuchukua muda ukasema wacha nifanyie album. Mbona huu ndio wakati ambao umeteua zaidi ya wakati wowote ambao umekuwa katika tasnia ya burudani?
I think album ilikuwa ni kitu ambacho watu wanasema akiuzi, yani unatoa album hauwezi kuona benefit zake. So hiyo iliharibu mindset yetu kama artist as East Africa naweza kusema.
Kabisa.
So tulienda nao kwa muda mrefu sana, we played just single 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 single, lakini nikaja kugundua the more when I was get like the more I'm getting bigger na safiri zaidi, everywhere I go interviews people asking like, okay, what the name of your album? To be, yani inakuwa aibu kusema kwamba I've been in the music industry more than 7 or 6 years and I don't have an album. You are not serious then. So hicho ni kitu cha kwanza.
Naam.
Kama msanii lazima uwe na album. Album ni certificate. You can say that mimi ni mtu mkubwa, mimi ni doctor, nimegraduate, then you don't have a certificate au nini chochote. So an album for an artist is something that you can prove how big you are. That's your package. So yeah, hiyo ndo sababu kubwa ilinifanya. So sasa hivi it was a time ambayo ni vizuri, afu nimekuja kidogo kipindi ambacho kinaanzaanza kwa kizuri, now digital platforms zinafanya vizuri, so we can see the money.
Ni kweli.
Yeah.
Nataka utuchoree picha kama mwaka 2005 wakati huo, sijui kama ndio ulikuwa unafanya nyimbo sana ndio unaanzaanza mwaka 2005.
Yeah.
Je, ulikuwa unajiona katika kiwango hiki? Hebu chora hiyo picha, ulikuwa katika hali gani? Alafu sasa miaka 14 baadaye unaweza kutuchorea hiyo safari. Je, ulikuwa umeona kwamba mwaka 2019 utakuja kutambulika sana?
To be honest, nilikuwa naamini kwamba kuna siku watu wengi zaidi watanijua, watanielewa. They will understand what I'm doing. So lakini kipindi kile pia nilikuwa muda wangu mwingi sana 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 nilikuwa naangalia wasanii wengine na nini na nini na nini wanavyofanya na nini. Kwa hiyo siku zinavyozidi kwenda najiangalia mimi zaidi, najitrain mimi zaidi kuliko kuangalia watu wengine. So I think now I'm better zaidi, na bado nitazidi kuendelea nitakuwa better zaidi.
Kwa hiyo nilikuwa naamini kuna siku itafika hapa nilipo na hata zaidi. So I believe nitaendelea tu kuwa kampuni.
Kwa hivyo watu waweke imani, wawe na matumaini sana ya kesho.
Yeah. Yes.
Nyimbo yako Sugua ambayo ipo ndani umeimba na Diamond. Kuna mahali unasema si mzima toto mpe funguo za bima anitoe bongo nimefika mpaka China.
Kanitoa Bongo nimefika mpaka China.
Kani
Yeah.
Hiyo ina maana gani? Bongo hadi China. Hiyo mstari nini imeinspire line?
Sinsima mtoto mpe funguo za bima. Bima is BMW. Kanitoa Bongo nimefika. My girlfriend, she's from Thailand, my new girlfriend. Lakini watu wengi kwa sababu she anaonekana kama Mwasia.
Oh, kumbe si Thailand au ni okay.
So Thailand. Kwa hiyo anaonekana kama ni Mwasia, unajua anaonekana wa Asia. So watu wengi wanajua Asia ni China tu. So watu wengi, Mchina, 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 girlfriend unajua Mchina. So it was just a line kwa sababu sasa hivi kwamba kanitoa Bongo nimefika mpaka China. Yani she took me from Tanzania kanipeleka hadi China because of love. Yeah, hiyo ndo maana ya line.
Mapenzi ya kumaliza sana.
No, it's just entertainment music. Sometimes fans, no maana hata unasema there's a lot of question about that. Our fans, it's not all about music. Worldwide ukiangalia Beyonce, Jay-Z, there's a time that Beyonce ashawahi kutoa album mzima about Jay-Z. So sometimes the entertainment, your fans, is not all about music. It's good when maisha yako yakarelate na mziki, it makes more sense, wanakuelewa zaidi. So wakiona maisha ya mapenzi na nini wanakuwa wanapenda zaidi hivyo. So
Ndio maswali tu. Mengi tu yako hapa.
I know, najua hivyo ni vitu wanavyovipenda sana. Na sio kwa mimi msanii yoyote ambaye yuko hivyo. Mziki washausikia radio, washacheza, so they wanna know another side of you ambao hawasikii. Yeah.
Watu wengi najua umetembea sana, umezuru vyombo vya habari na hongera kwa kazi nzuri ambayo unafanya, na umezungumza sana kuhusiana na mapenzi yako na Vanessa Mdee.
Yeah. Yeah.
Na kitu kimoja ambacho umeweka wazi ni kwamba iliwachukua muda fulani ndio mkatangaza kweli mliachana.
Yeah.
Love and Money Tour mpaka Burundi hamkuwa kama mshatengana tayari.
Wote. Yeah, kabisa.
Hiyo ni hali ngumu sana kwamba mnatembea naye, mna ndege pamoja, labda chumba pamoja, pengine
No, different rooms. Chumba tofauti nini. Lakini ilikuwa ndio maana nikasema kutengana kwetu it was not a fight. Ilikuwa tu ni kitu ambacho I can say it right here, lakini kitu ambacho tulikubaliana na it was not, and tulikuwa tunataka kuokoa hata basi at least hata urafiki na vitu vingine. Tulishindwa kuendelea zaidi. Ndio maana tukawa marafiki pia. Fanya kazi wote, we did the song Isumaku nyimbo, we shoot the video. Almost for 7 to 8 months tulikuwa washikaji tu. Watu tunafanya tour, hatujawaambia watu, watu wanajua nini tuna perform kwenye stage, lakini tukifika hotelini anakuwa kwake, ni kwangu. Like we are like yani kama ni watu kwa kawaida tu, you understand? So yeah, hiyo ikaenda hadi time yeye aliposema, she's the first one who said it, alisema kwenye Instagram kwamba me and Jux now we are not together anymore, we just friends. Basi aliposema vile, na mimi pia kwa sababu nilikuwa nimeshaanza kuna nini nyingine, so na mimi nikaonesha. So baada ya hapo ndo hivi vitu vingine vikaanza kutokea.
Wewe pia ulikuwa umeshakwenda Thailand. Lakini mlikuwa mmeelewana kwamba msipasue mbarika.
Of course bro, na 8 months. Lakini sio of course kwamba we don't have to say that tume nini. Kila mtu anaweza kuendelea na maisha yake, and me I keep it like that. Niliweka hivyo kwamba kama miezi miwili tumeachana, nikakaa few months like maybe 6, nikawa nishaanza kupata msichana, I mean nishapata msichana mwingine, tushaanza kuwa, lakini bado still nilikuwa namwambia kwamba I can't do anything right now. Mtu nilokaa naye muda mrefu, tushapanga hivi vitu, so I don't know you first. I can't just go and jump out and say you are my girlfriend like ati bado. Lakini ilipofika time yeye akasema, na huku mimi nikasema, nikawa niko sure, now I'm sure that watu inabidi tu wajue. So nika
Namsikia kwanza aliteta sana kwenye vyombo vya habari, mitandaoni, namuona Vanessa Mdee wakati huo. Kumbe wewe machozi yako yalikuwa yanaingia tumboni tu.
yeah, unajua kila mtu kuna mtu mwingine anaweza kuwa ndani ana nini. Mimi ni moment ambayo ile ilikuwa niko mwenyewe na nini, of course ni mtu ambaye nilikuwa nimemzoea, so it was not easy. Lakini nilivyoendelea baadaye nikaja kukutana na mtu mwingine, ikawa tena nini kwangu. So baadaye mimi nilivyokutana naye alivyoona labda niko na mtu mwingine, I understand mapenzi yalivyo. So labda yeye pia ika change. All in all ilikuwa tu ndio ni kipindi fulani kilikuwa kigumu kwa watu kwetu sisi wote, lakini I think right now everybody is happy now.
Ulisubiri sana, pengine utamfuata mwenzako wa Sugua kuingia Kenya na kumshika mtoto wa Kikenya. Kumbe unavuka boda nyingi sana.
Yeah, bana, sometimes inabidi vitu vinatokeaga tu.
2016 ulitoa nyimbo inaitwa Juu ukiwa na Vanessa.
Yeah.
Na ni nyimbo tamu sana ya mapenzi. Ukiangalia video naona mnavyofurahiana, inakuwa ni fresh sana.
Yeah.
Na iliongea mambo mengi, ilikuwa inaongea mambo ambayo yatakuja kutokea. Hasa kama unasema nikipata umepata, mama tunakwenda juu.
Yeah.
Mama mia naumia, Vanessa Mdee, ukienda nitaumia.
Yeah.
Kumbe unaweza kutabiri kweli?
Katika love, of course, ukiona mtu unapendana naye, we always put there's today, there's tomorrow. Na tunajua katika mapenzi, ukisikiza intro yangu ya The Love Album nasema yanaanza na shauku, inakuja furaha isiyo na kifani, baada ya furaha yanakuja mazoea, baada ya mazoea yakizidi yanakuja kutoelewana, kutoelewana yanasababisha ugomvi au uadui, uadui unasababisha, yani love ina stages ambazo ni lazima upitie. Hivi kama hujapitia hizo stages basi that's not love. Kwa hiyo tegemea pia kuna kuachana. So it was just nasema kwamba siku ikija kuachana utaumia. Of course niliumia.
Uliumia sana.
Yeah, niliumia lakini yeah.
Ulikuwa na mafadhaiko? Setback kubwa ambayo ulihisi baada ya kukosana ilikuwa gani?
Basi tu yani niliumia, alafu nilikuwa na unajua mazoea, sababu mimi I don't have a lot of friends. My team is my friends, wanafanya nao kazi, yeye alikuwa rafiki yangu, so yeah, lakini sasa ilienda time ikapita, mimi nika move on. Mimi nilikuwa ni mtu wa kwanza nadhani ku move on. So I moved on and yeah.
Unashangaa anacheka nini wakati wa taabu zako. Mwelekezi wangu anaitwa Karen Blessing anasema hata umuombii pole, naona ni kama bado anafadhaika. Kana kama unaangalia chini hivi unafadhaika. Kuna swali hapa nataka, huyo mrembo wako daktari eh?
Yeah.
Kumbe ulitafuta daktari wa mapenzi.
Sio mapenzi. Anafanya tu kazi zingine za daktari, lakini sio za mapenzi, yeah.
Watu wengi wanakusifu sana kwenye mitandao, wanapenda nyimbo, melody yako nzuri, mashairi yako mazuri sana.
Yeah.
Lakini kuna lazima panatokea watu fulani wanasema mambo si mazuri, hasa mashabiki. Kitu kibaya ambacho umewahi kukisikia shabiki akikwambia ni gani? Kakuudhi sana.
Kiukweli mimi ni mtu ambaye naangalia sana positive. Yani nakuwaga positive sana. So kama mashabiki najua ukishakuwa maarufu, if you are a star, kila mtu anaweza kuongea chochote anachokitaka. Yani wewe unakuwa tu ni mti wa matunda, kila mtu anarusha anachokitaka yeye.
Napura tu.
So sometimes mimi waga sifuatilii sana hivyo. Mimi nafuatilia sana vitu vinavyokuwa positive, negative. Kwa hata siku moja sijawahi kuumia sana ile sana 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 ya kusema kwamba nimeshazoea hivyo, naonaga ni kawaida tu. Na wazingatia wale watu ambao wanasema vitu vinavyonijenga. Wale ambao wanasema vibaya mimi siwazingatii, so I don't care about them.
Mmoja wapo wa wasanii kutoka Bongo Aslay Isihaka ambaye nilimhoji wakati fulani, anasema yeye hapitii comments sasa. Kazi namuua sana. Pia unahepa sio?
Mimi napitia, lakini unajua comment nzuri unaiona mwanzo tu. Ukiona inaenda inaenda kwa mbaya, mimi nauaga na nini? Na sifuti, naacha.
Nachorea tu.
Naendelea, ya naendelea. So unaambiwa ukifocus kwenye negativity muda mrefu inakutoa kwenye focus yako. So mimi waga zile sinaziacha kwa sababu nachoamini kwamba kila anachokifanya kuna watu wake ambao wana deserve kukipata. So ukiona wewe akikufai basi sio chako. You have to leave it. Siwezi kumfurahisha, unaambiwa huwezi kumfurahisha kila mtu. So yeah, so nikiona mtu yuko ana, of course nasikiliza, kuna opinion zingine zinakuja, mtu kabisa anasema kitu kina make sense, unaweza kufanyia kazi, lakini mtu mwingine is just a hater, ana hate to no, for no reason. So hivyo.
Ana vent tu. Kuna watu wanakaa wanasema ni toe mafadhaiko wangu wapi?
Yeah.
Anakurushia. Najua utakuwa una perform nyimbo yako na Diamond Sugua papa hapa wakati tunafunga.
Yeah.
Alafu kuna collab umefanya kibao hapo ndani. Kuna ile ilikuwa tatizo sana wakati unamtafuta huyu tufanye kazi, lazima panakuwa na kitu kama hicho. Umekuwa na tatizo fulani?
Yeah. Sio sana kwa sababu nimefanya kwa muda mrefu kidogo kama nilivyosema. Kwa hiyo wengi ilikuwa sio tatizo. Nyashinski it was not difficult kwa sababu alikuwa ana feel kazi zangu, nyimbo pia aliipenda. Singer msanii wa Nigeria yuko undersigned jamaa wa P Square. So nilikutana naye South Africa, nilikuwa na shoot tukaongea. It was yani wengi ilienda tu vizuri, hamna tabu yoyote. Ya Diamonds pia alikuwa siku nyingi na plan kufanya naye kazi. Sema nilikuwa natafuta nyimbo ambayo inaweza ikamfit yeye vizuri. Unajua mimi nyimbo zangu sometimes ziko R&B sana nini, kwa hiyo kama nyimbo ambayo inaweza kufit yeye ikakaa. So nikamwambia itakuja tu siku tutafanya kazi. Of course hii nyimbo nadhani imemfit yeye vizuri, tumefanya, so kila kitu kilikuwa sawa.
Ningependa kujua hiyo transition yako kutoka rap na kuingia R&B kabisa, mapenzi mapenzi.
Yeah, rap I was rapping before sijawa mainstream.
Kisa?
Nilikuwa bado niko chini as underground, nikaanza kurap. Lakini the day ambayo nimeenda studio nikajaribu kuimba, producer anaitwa Manek, shout out kwake sana. Nadhani huyo ndo mtu ambaye aliintroduce mimi kwenye kuimba. Aliniambia from now on you have to sing, acha Kurap. Aliona kipaji changu cha kuimba ni kikubwa sana. Yeah, so from pale ndo nikaanza kuimba. So hadi naingia kwenye mziki watu wananitambua nimeingia kwa kuimba. Yeah.
Wacha nisome at least hata moja ya shabiki wako kibao sana wanafuatilia hapa.
Yeah.
Shaban, naomba unichezee kibao cha Jux Wivu. Anaupenda sana, anaitwa Said Mwadima akiwa Maganya. Aburudike akiwa na waifu wake Zainab.
Sasa mtamchezea hiyo nyimbo, sio? Yeah.
Inafaa kabisa. Sasa nichukue swali jingine hapa kutoka kwa shabiki ambaye anakufuatilia. Swali la mwisho ndio mwelekezi wangu anasema muda umekwenda. Naitwa Eve kutoka Italy. Aha, nimeingia niko Mombasa. Msalimie sana Jux, nampenda sana.
Ah, thank you so much. Asante sana, nashukuru.
Sasa basi parting shot. Alafu tuweze kuperform nyimbo yako Sugua. Parting shot kwa mafans, jinsi ambavyo wanafuatilia, waseme na wewe, jinsi watapata The Love Album.
Okay, sawa. Okay.
Yeah.
So the Love Album is out now. You can get it kwenye platform zote, iko YouTube, iko Spotify, Boomplay, everywhere. Unaweza ukapata. East Africa sana nadhani Boomplay unaweza ukapata. Ukiwa na hata iTunes, sehemu zozote unajua kwenye platform za muziki unaweza ukaipata. YouTube pia, the video is coming out soon ya Sugua. The official song is Sugua now featuring Diamond Platnumz. Inatoka. So yeah, nashukuru kwa support, nawapenda sana na always nitafanya kazi nzuri kwa sababu yenu. Yeah.
Itabidi utuonyeshe kitu bana, sauti kidogo, sio?
Yeah, kidogo tutasugua kidogo.
Haya, fanya mambo yako.
This the mic.